Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana tena hapa kwa ajili ya kujuzana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na kwa hivi sasa habari kubwa ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaenda kupambana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwa imesimama kupisha michuano ya CAF, kwa maana ile michuano ya AFCON, unaona bana. Sasa hivi sasa Simba wanarejea na kibarua cha kwanza kingine wanachokwenda kukutana nacho ni mbele ya ASEC Mimosas, na tayari imetoka orodha ya wachezaji ambao wanakwenda pale Ivory Coast kwa ajili ya mtanange huo, na wachezaji ambao watabaki kwa maana kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho. Na bila kupoteza wakati, acha nikutajia wachezaji ambao wanaambatana kwa ajili ya kwenda kucheza mechi hiyo dhidi ya ASEC Mimosas. Nikianza na golikipa, yupo Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Hussein Abel. Upande wa walinzi au defenders yupo Shomari Kapombe, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Henock Inonga, Che Malone, Kenneth Juma, Hussein Kaz. Upande wa midfielders yupo Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Abdallah Hamis, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis, Luis Miquissone, Clatous Chama. Na upande wa washambuliaji kwa maana strikers yupo Pa Omar Jobe na Freddy Michael. Ukifuatilia orodha hii utagundua kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao hawapo hapa na hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Unaona hapa hakuna jina la Onana, hakuna jina la Boko, hakuna jina la golikipa Ayub Black Lady, lakini vile vile Karabaka jina lake hapa halipo, kwa maana yake hawa hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports. Ayub Black Lady anakosa mechi hii akiwa ni moja kati ya magolikipa ambao ni tegemeo ndani ya Simba kwa hivi sasa kwa kushirikiana na Aishi Manula. Kwa hiyo maana yake ni kwamba langoni anaweza kaenda kasimama Aishi Manula. Ayubu yeye ana kadi tatu za njano, kwa hiyo hatakosa mechi moja. Zaidi na zaidi hatakuja kuungana na timu katika mechi ambayo atakuja kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Unaona Simba wanahitaji ushindi ili kusafisha njia ya wao kwenda robo finali, kwa sababu kama watashinda mechi mbele ya ASEC alafu wakaja wakashinda mechi dhidi ya Jwaneng, manake watakuwa wamejitengenezea nafasi nyeupe ya kwenda robo finali. Lakini vile vile kama watatoka draw dhidi ya ASEC na wakaja wakashinda mechi nyingine dhidi ya Jwaneng, hapo atakuwa anaangalia upande wa Wydad na matokeo yake yamekuwa vipi. Mambo ya goal difference lazima atakuja kuingia hapo kati kati, kwa sababu watu watakuwa na pointi 9 kama Jwaneng naye atashinda mechi zake. Lakini kama Simba atashinda mechi zake zote mbili, basi itakuwa ni njia nyeupe kwenda robo finali. Simba wanayo kazi nzito ya kufanya mbele ya ASEC Mimosas ambao ni timu nzuri licha ya kuwa imefuzu kwenye hatua robo finali, lakini naamini watakuja na wao wakiwa wanahitaji ushindi ili kulinda heshima pale nyumbani kwao Ivory Coast.